Yetu sasa kwa yeyote anayejaribu kuwa na moyo mwema ama moyo wa huruma, ni kama ulifungwa kitambaa na ukajikuta uko katikati ya mbuga yenye simba, fisi na wanyama wengi wakali. Ukweli kwapo kila atakaye kuona atajua kilichobaki kwako hapo, kama utapona kweli unaye Mungu. Kwani kulia kokote ama kufafanua kokote, kuonyesha uchungu ulio nao kwa hisia zote kunaitwa ni kuondoa amani. Na ni kweli tunanyakuliwa mmoja mmoja, kama vile mwewe anavyojichukulia vifaranga na kuku hawana la kufanya. Kweli kwa hapa inaonekana ni kama hakuna tuwezalo sema likabadilisha chochote. Kilichobaki kwetu sasa ni kufanya lile tu ambalo tunaona wewe Mungu nataka tufanye. Litabadili chochote, halitabadili chochote. Sasa tunaishi ni kwa ramani yako tu Mungu we, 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 Mungu we. Ni kwa ramani yako Mungu, ni kwa ramani yako Mungu, kwa ramani yako Mungu tunaishi, ni kwa ramani yako Mungu, kwa ramani yako Mungu, kwa ramani yako Mungu, Bwana. Hapa nilipo uhakika wa kufika asubuhi ama kufika jioni umebaki ni kwa Mungu tu. Mungu wewe mwenyewe, wewe ndiye unajua kwa nini tuko hai pamoja na mazingira haya. Tunajua viumbe hawa wanajua wakati wote wanatunyakua kama mwewe na kutufanya lolote. Hapa nilipo sina la kufanya isipokuwa lile tutakalotaka nifanye. Ukinilinda kwa hilo asante, ukiwaruhusu wafanye lile wanalotaka wafanye, napo Mungu asante. Moja nijualo ni kwamba ninaishi ni kwa ramani yako tu, ili nifanye utakalo. We Mungu, we Mungu, we Mungu, we Mungu, we Mungu, Ramani yako tu, ni kwa ramani yako, ni kwa ramani yako Mungu tu, ni kwa ramani yako Mungu, ni kwa ramani yako tu wewe Mungu, ni kwa ramani yako Mungu, ni kwa ramani yako Mungu, ni kwa ramani yako, ni kwa ramani yako Bwana, ni kwa ramani yako Mungu.